Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Tunakumbuka tu kwamba siku ya jana bwana aliahidi kwamba ataachia ngoma na ngoma itakwenda kwa jina la Outside, na hiyo ngoma bwana alisema kwamba ataachia video, na of course alisema kwamba ataachia video tatu at the same day, lakini ameamua aachie hii hapa moja kwanza inakwenda kwa jina la Outside. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy amerelease leo, ambapo jana aliahidi kwamba Outside the movie tomorrow morning saa 4, let me see your comment if you really Konde Gang Blood fan and you are feeling high school vibe, I'm here. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana, kesho nitaachia album, nitaachia video ya wimbo wa Outside majira ya saa 4 asubuhi, na weka comment yako kama wewe kweli ni member au ni mtu ambaye ni supporter, shabiki wa Konde Music, yani shabiki wa damu kabisa. Baada ya hapo bwana akaachia kweli mzigo, na leo niko hapa kwa ajili ya kufanyia review kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na aliweka baada tu ya kuachia video YouTube, akaja akaipromote hapa katika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba Outside out, link on my bio, oya run it up, let me know we are outside of the mind, oya run it, thank me later. Ameandika hivyo mtu mzima Harmonize, akaandika pale the album out worldwide, akiwa anakumbushia tu kwamba album ya Harmonize bwana imeshaachiwa worldwide, yani duniani kote katika streaming platform zote utakutana nayo. So baada ya hayo yote bwana kutokea bwana, ni kwamba tukaenda bwana kucheki chupa. Tumeenda kulicheki chupa, nimelicheki takriban kama mara mbili au mara tatu hivi kuangalia accuracy ya chupa zima kuhusiana na quality ambazo tunakutana nazo katika hii video bwana, ni kwamba iko vipi. So nataka nikuelezea hapa baadhi ya shots ambazo nimezicheki katika video hii hapa ya Outside kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Na kitu ambacho kama ulikuwa ukijui bwana ni kwamba hii video bwana, kwanza kabisa, hii video bwana imeshutiwa kule Nigeria. Kama unakumbuka vizuri, ni kipindi ambacho Harmonize bwana alikuwa Nigeria. Nadhani ilikuwa ni kipindi ambacho bado hata Anjella hajawa introduced. Kama ulikuwa huna habari ni kwamba hata Anjella mwenyewe, mwanadada first lady wa pale Konde Music Worldwide wanamuita Black Angel, Anjella bwana alikuwa bado hajawa introduced katika lebo ya Konde Music, na of course ndipo kipindi hicho ambapo Harmonize alikuwa yuko kule Nigeria, and then alivyorudi ndo akaja kuonana na Anjella moja kwa moja baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kumuona akiwa anaimba acapella au cover katika mitaani kule Dar es Salaam. So ngoma bwana of course ilishutiwa kwa kipindi hicho. Sasa ufahamu tu kwamba hizi ngoma bwana zilikuwepo ndani, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo sio kwamba ni ngoma ambazo amezirekodi hivi karibuni au namna gani vipi, hapana. Hii ngoma ilikuwa zamani sana, alishairecord tokea kipindi hicho. Sasa kwenye description kwanza hapa chini Harmonize mwenyewe ameandika kwamba bwana, track namba 2 on High School album, akiwa anamaanisha kwamba hii ni ngoma namba 2 katika album ya High School. After his fans named him teacher, baada ya mashabiki wake kumuita teacher kutoka Afrika Mashariki, Teacher Konde. Harmonize amekuja kupresent album yake ya pili ambayo inakwenda kwa jina la High School. Lakini pia vile vile ameelezea hapa vitu kibao, na pia vile vile lyrics ya wimbo mzima inapatikana katika description pale chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo of course utakuwa umeisha icheki. Ukienda pale katika description bwana ameandika kila kitu, na pia vile vile kama ulikuwa hujui tu ni kwamba hii ngoma bwana imetengenezwa, imeshutiwa kule Nigeria na director anakufahamika kwa jina la TG Omori. TG Omori bwana ni mmoja kati ya madirekta wakubwa sana pande zile za Lagos, Nigeria, Abuja. Yani yeye ndiye mtu ambaye anawashutiaga wasanii wengi sana pande hizo. So shot ya kwanza kabisa tunaona wazee watatu wamekaa pale chini wakiwa wanapiga trumpet, wanapiga matarumbeta fulani hivi, alafu kuna wakina Country Wizzy wanacheza pool table pembeni na vitu vingine kama hivyo. Alafu tunamuona Harmonize Konde Boy mwenyewe sasa akiwa anawasha sigara pale. Vyeni kibao, kifua wazi. Ile eneo bwana linaonekana kama vile ni kama sehemu ya watu wana have fun, Kama bar fulani hivi Uswahilini, lakini pia vile vile ni sehemu ambayo watu wanafanya michezo ya hapa na pale kama vile pool table, boxing, na pia vile vile bila kusahau sehemu hii pia ina saloon. So hiyo ndo shot, yani ile location jinsi ilivyokuwa set up. Yani hii location yote unayoiona hapa ni kwamba imetengenezwa hapo hapo tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchongo wa hili chupa unafanikiwa. Na wadada kibao, yani warembo wa kumwaga. Lakini pia ukiachana hilo bwana, tunaona shot fulani hivi ameipiga mixed shot pale ya kwa ajili ya kuonyesha jina la wimbo Outside, na pia vile vile Harmonize tumeona jina lake pale mwanzoni linaonyeshwa na tattoo yake ile ya mguuni ya Magufuli pia vile vile tunaiona. And then TG Omori anaweka pale logo yake, and then kuna wanadada kidogo anakatisha na vitu vingine kama hivyo maeneo ya saluni. Harmonize anaonekana kama vile amemaliza mchongo wa kunyoa. So baada ya hapo bwana, ndipo alipoanza kuimba sasa. Hapo ndipo mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana akaanza kudondosha mashairi. So shot ambazo mimi nimezipenda ni moja kati ya shot hiyo ya pale saluni. Kuna wadada kibao, alafu naye mwenyewe pia anaonekana kama vile amesimama, alafu kuna kamera ilikuwa inapigwa kwa juu. Kwa hiyo yani shot nyingi sana humu ndani bwana, ni kwamba mzee mzima TG Omori kampuni yake imeshoot hii video vizuri sana, na pia vile vile tumeona, tumeshazoea kuonaga wasanii wengi sana wanatumia magari mapya mapya nini, lakini humu gari zilizotumika humu ni vintage. Ni gari fulani zile low riders, kama unazijua low rider, yale magari ya kina Snoop Dogg ambayo yanafunuka alafu ina uwezo wa kubounce bounce hivi, lakini hawakufanya hivyo, ila ndo gari za namna hiyo zinaitwa low rider, ndo gari ambazo zimetumika humu ndani. Wa Nigeria, watoto wa Nigeria warembo kibao humu ndani ya hii video. Harmonize kiukweli hii ngoma pia vile vile kama ulikuwa huja notice ni kwamba ameimba kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho. Amesimamia ile misingi ambayo alikuwa ameiweka kwamba sababu ya wasanii wa Tanzania mziki wao kuto kufika mbele, yani kuto kwenda mbali kama wa Nigeria wanavyofanya, tatizo ni lugha tu. Yani kitu ambacho Harmonize mwenyewe anaamini kwamba kitu ambacho kinawafanya wasanii wa Nigeria wafanikiwe au mziki wao ufike mbali ni lugha tu. Hicho ndio kitu ambacho tofauti sana na Bongo. Kwa hiyo hii ngoma bwana ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho. Tumemwona bwana amefanya unyamwezi wa kila aina, mixer kuchungulia nje ya gari na vitu vingine kama hivyo, lakini mwishoni shoti za mwisho zile pia mimi nimezipenda sana. Tunaona kina Skales ambaye pia tunafahamu Skales ni partner katika kampuni ya Konde Music Worldwide kwa upande wa Nigeria. Skales yuko katika partnership na mtu mzima Harmonize, na pia vile vile tunaona kina Country Boy Ibra wako pale. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, lakini all in all kwamba video ni kali to the maximum. So mapokezi ya video hii bwana, sasa hivi tunaona kama vile upande wa YouTube kidogo kama views siku hizi hawaendi sana. Kwa hiyo bwana views bwana, afu hata hivyo pia vile vile wasanii wamefocus zaidi katika streaming platforms nyingine na sio YouTube tena kama zamani. Kwa hata promotion inakuwa kidogo sio kubwa kama ilivyokuwepo hapo zamani. Lakini kama umecheki video hapa ya Outside, wewe unaizungumziaje? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unaonaje chupa ile hapo aliyoachia Harmonize ambayo limeshutiwa kule Nigeria chini ya director ambaye anafahamika kwa jina la TG Omori? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.